Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea faida hii uweze kuichukua, itakusaidia kwenye maisha tunayoishi insha Allah.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji, huu mti unaitwa ili, huu mzizi ni mzizi ambao sisi tunauita kwa kikwetu ni mkuna upele. Mkuna upele. Huu mzizi una faida nyingi sana kama ukiufuatilia, kama ukifuatilia maelekezo yetu, basi utagundua na utapata faida nyingi sana kupitia huu mzizi. Huu mzizi mti wake ni huu, unaota alafu unakuwa kama kamba, ukuaji wake ni kama kamba, unakwenda kutambaa juu ya mti mwingine, ndio mfumo wake. Lakini huu mzizi, lengo letu ni kuzungumzia huu mzizi. Mzizi huu una mambo mengi makubwa sana. Mzizi huu, mti huu tunauita sisi mkuna upele, kwa kikwetu tunauita mkuna upele, ila kwa Kiswahili kidogo nashindwa kuelewa, lakini ni mkuna upele. Kama jinsi unavyoona huu mzizi una faida kem kem. Faida ya kwanza, huu mzizi kama unasumbuliwa na ugonjwa wa upele, kana kwamba umetutusika mwili mzima, ama tuseme kuwa labda una mapunye labda kichwani, yale labda yanayetoka maji maji, kichwa kuuma na kutoka maji maji yale maupele, au upele tu, upele kama upele ndani ya mwili, upele umetokea mwili mzima. Utakachokifanya, nenda katafute kuu mzizi unaoitwa mkuna upele, nenda kakate kidogo, usiung'oe, kata kidogo kiasi ambacho cha kuchemsha. Ukishakata kidogo, unakwenda unachemsha kwenye maji, unachemsha kwenye moto, unatia kwenye maji, unachemsha kwenye moto, iwe ni kiasi joto lake, iwe ni kiasi cha kuchemka, alafu unywe kipindi haijakuwa imepoa sana, kuwa ina ubaridi. Unakunywa ikiwa ina hali ya uvuguvugu, kisha maji mengine yatakayokuwa yamebaki, utayatumia maji hayo kukoga. Utakoga ndani ya siku moja, mbili hadi tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukitumia mfumo huo ndani ya siku 3, kama ni mapunye yaliyoko ndani ya kichwa ama upele mwilini, basi upele utakauka. Upele utakauka. Alafu faida nyingine ya pili inayotokana na huu mzizi au mti huu wa mkuna upele ni kana kwamba kwa mtu mwenye tatizo ya jino gego, yani kuumwa na gego, nafikiri unanielewa ninaposema gego, kuumwa kwa jino. Utakuja utakata huu mti, huu mzizi utaukata na kisu, afu utachonga vizuri mithili ya mswaki, kisha utapigia mswaki, Kisha utapigia mswaki. Mswaki utapigia mswaki, utadirect moja kwa moja kwenye jino ambalo litakuwa limeathiriwa na hilo tatizo la kuumwa kwa jino. Utapigia mswaki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utapigia mswaki hadi uone kuwa kuna utulivu. Ila kwa kawaida ya hii dawa jinsi ninavyoifahamu, pale tu unapoichukua, unapoanza kupigia mswaki, hata kama jino lilikuwa linauma kiasi gani, basi ndani ya dakika 10 au 15 jino hilo litakuwa ni lenye kupoa. Bila kusahau, kipindi unakuwa unapiga mswaki kupitia hii dawa, basi unatakiwa pia uchemshe maji kidogo tena yanayotokana na hii dawa. Utakata kipande kingine utachemshia maji, kingine kitakuwa kama mswaki. Utakuwa unapiga mswaki na kusukutua na yale maji ambayo ulioyachemsha. Utakuwa unafanya hivyo, yale maji usimeze, utakuwa unasukutua, unapiga mswaki ukitema, unasukutua, unapiga mswaki ukitema. Anayepaswa kumeza ni yule anayeumwa upele, anayeumwa upele.
Naam, so mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema katika kupata faida hizi, nikutakie wakati mzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.